Saseni watu wangu, so swali nzuri hapa ati niulize, the same day unaenda interview is the same day you gonna book a flight. So ukienda interview utajua tu kama umepata visa ama hujapata the same same day. It's either watakwambia visa approved, congratulations, your visa has been approved, or your visa has been denied. Sorry sana ukipewa hiyo ni pink kama red paper. Hiyo ni ya kusema denied, na kuna ingine tunasemaga AP, administration processing. Hiyo ni kumaanisha iko pending, kesi yako imekuwa pending, wamekwambia tuletee hii document, na si lazima ikuwe pending ati juu kuna document wanahitaji, sometime wanataka kufanya more background check. Si unaona? So unawekwa AP after wamemalizana na background check, kama umewaletea the document yenye walikuambia ama kitu walikuambia ufanye ukafanya, so wewe unakuwa approved. Si unaona? So kwa wale mtakuwa approved visa the same day, hautapata, unaacha passport yako pale, wataweza kuprint visa juu kwa passport. Wakisha print hiyo visa kwa passport, passport yako inafaa kutoka within 7 business day. Ni inaweza kuchukua 3 business day, 4 business day, 5 business day. Alafu kama ni Kenya wanakuambiaga uregister na kitu kinaitagwa DHL, kuna Nakuru, kuna Nairobi, sijui kama Mombasa iko pia, sijui maeneo mengine. So wewe passport yako hauta shida ukiiendea Nairobi unless wewe utachoose kuiendea Nairobi, juu wewe unachagua kwenye unataka wakutumie passport yako depending na DHL office unataka. Kama mimi yangu ilikuwa Nakuru, nilienda interview on 15th February 2022, and by that was on Tuesday, and the following week Tuesday nilikuwa ndo niliendea visa yangu. Kwa nini? Actually hata embassy inachukua siku kama mbili tatu hivi ku print out that visa, alafu inaipea DHL. DHL inachukua siku zingine kama mbili tatu kama nini yako iko wapi, iko nje ya Nairobi, kuitumana kwenye inaenda. So mimi it took me one week kuenda ku collect my visa from the DHL. Kama uko Nairobi it can take you 3-4 days because kutoka embassy kupeleka hapo Nairobi ni rahisi. So ukireceive your visa, ukisoma vizuri inaitagwa I-55 something, immigrant visa DV1. So umepewa 6 month hiyo visa ku expire. So si lazima urelocate that day. Umereceive visa kwa passport yako, you have 6 months to travel. And then after 6 months visa yako kama hutakuwa umemake it to travel because of any reason, either pesa ama nini nini, jua visa yako ime expire, haiwezi kuwa renewed. We kesi yako imeisha hivyo, si unaona? So ni mimi na advice mtu ukipata visa, kama unaongea na host wako, kuna ma host wengine wanakwambia usikae kae saa hizi, kakaa huko nijipange. Kama host wako anakupatia duration ya more than 3 months na uko na visa, wewe tafuta host mwingine. It's easier kupata host mwingine. But then the biggest thing ya kupata host ni pale host mwenye atakupatia documents za kwenda interview. Au ukiwa na visa, hey, ongea tu na hawa watu wako na ma home care nursing, aenda watafute hapa. Waambie mimi nitakuja nikufanyie kazi. Wakisikia wewe ni Mkenya utakuja ufanye kazi kwa nini yao, na usikuwe unawaruka. Mwambie mimi ni host, nitafanya kazi hata kama ni miezi miwili mitatu kwako. Juu by the way hawa Wakenya wenye wako na mabiashara zao wanaweza kuajiri, wanaweza kuhost akijua uko na visa, umfanyie kazi, alafu sasa baadaye maybe wewe uende zako, because at the end of the day sitakwambia ukae kazi kwa Mkenya. Wengi wao hulipa vibaya sana. Hata kama ni hizi ma CNA unasikia Mkenya anakulipa $150. Semi ni baya, don't mind. Kama ni live-in pia ni nzuri juu ndio umeingia America, but at the end of the day maybe you can make more money than that ukijifanyia kazi yako nje na ukijikaisha, si unaona? So you have 6 months to travel. Kwa wale mnaniulizaga, tuseme ni bwana na bibi ameshida, mmoja wao anataka kukuja kabla. So the main applicant mwenye alishida green card ndiye anaweza kuja kwanza, huyu mwingine hawezi kuja kwanza. Mwenye alishida green card, kama bwana ndiye ameshida green card anaweza kuja kwanza, kama bibi ndiye ameshida green card anaweza kuja kwanza, alafu sasa wengine wamfuate within that period ya 6 months. Juu hiyo 6 months ikiisha, kama dependents wako ulikuja America ukatangulia dependents wako hawajakuja within those 6 months, visa yako inakuwa expired. So kwa point of entry, ukipewa hiyo visa 6 months na umekuja pale, umeweza kununua ticket, umefly out. Ticket ni wapi unaweza jinunulia Expedia app ama utumie agents. Kuna means mingi, hata unaweza enda website ya airline yenyewe, unaweza tafuta different airline akina Qatar akina, but hiyo uchungani na mascammers. Ukienda kwa website na make sure it's the correct website, unaona? So ukifika point of entry unastampiwa visa ingine. Ni kama visa ama nitaita aje? Ni nini? Ni tuseme tu ni kama visa ya kukaa 1 year, although hiyo sio visa. Visa ni ile tu ya 6 months. Kuna kamhuri kengine ka stamp. Sio, niache niite stamp, sio visa. Visa ni ile ulipewa 6 months. Ukifika kwa entry wanakustampia kwa nini? Kwa hiyo visa yako Muhuri ingine ya kukaa one year, just in case hautakuwa umepata green card yako within that one year, you are good to go within that, because green card inafaa kutake less than 90 days. So na niliwaambia unafaa kulipia hiyo green card Kenya kama uko na uwezo, so that ikuwe expedited kutoka haraka, because the day umelipa ndo inaanza kuprocessiwa, lakini ukiwa Kenya haiwezi processiwa. So the day utapita hiyo POE, point of entry, ndo itaanza kuprocessiwa. Mtu kama mimi sikuwa na do, nilikuja kulipia green card yangu hapa, so mimi ilinisumbua sana hata kuingia hii kazi yangu yenye mnajua niko, nilichelewa sana because ya green card. Nilienda kwa recruiter the first month, but recruiter kaniambia tugoje green card, si unaona? So yeah, that is so si lazima ulipe the first day. Wewe uko na 6 month, jipange na uweze kukuja America. Na ukumbuke kitu moja, the more you delay, the more you delay to get the dollars, manzi, eh? The dollars are here waiting for you. So sijui ni nini kinakuchelewesha. Maybe yako kama unaweza kuja usave maelfu kadhaa kama 100,000, hundreds of thousand, eh? Bwana unakaa Kenya manze, wewe kuja.